Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mtazamaji, karibu sana katika Gilly Bonny Online TV, na kwa siku ya leo tumepata bahati kubwa sana ya kuzungumza na mtu ambaye kwa sasa hivi amekuwa trending sana katika mitandao ya kijamii, ukipita Instagram, ukipita Twitter, ukipita popote pale katika page mbalimbali za mitandao ya kijamii, kuna mtu mmoja anazungumzwa sana anaitwa Engine, na leo kwa bahati nzuri tumebahatika kukutana naye, na mimi tutazungumza naye mengi na tutafahamu mengi zaidi kuhusiana na yeye. Endelea kuwa na sisi, usiondoke, baki hapo hapo. Ndio ulienda Moshi kama ambavyo tuliona, na Moshi ulikwenda kulipa mahari. Je, ile mahari ilikuwa ni bei gani?
Sasa Moshi lienda kulipa mahali, chanzo chako cha habari kikiwa ni chanzo makini, hiyo habari hutaki kuniuliza mimi. Lakini kama ulipata wewe mwandishi wa habari ulipata habari kwenye chanzo ambacho sio makini, ndio maana leo tena unatafuta habari kutoka kwangu. Ndio maana nimekwambia toka mwanzo, tukijikita katika kazi itapendeza zaidi. Kwa sababu mali ni siri ya familia. Wewe uliwahi kuona wapi mtu analipa mali anatoka kwenda kutangaza kwenye media Tanzania na Afrika nzima na dunia ijue kwamba jamaa amelipa mali kiasi fulani?
Wewe ni star, wewe ni star. Mara nyingi mastaa huwa wanaweka maisha yao wazi, wanaweka maisha yao wazi kabisa, na mashabiki wanakuwa wanafahamu kwa ujumla.
Mtu atakayenipenda mimi kwa ajili ya kwamba na date na mtu fulani, huyo sio shabiki wangu wala sijamlenga katika maisha yangu mimi kama msanii nipate mashabiki wa staili hiyo. Ingawa akiwepo acha afuatilie, anakuwa ni msafara kati ya mamba na kenge huwa wanakuwepo. Lakini mimi nataka shabiki anayefuatilia kazi zangu. Sitaki shabiki anayefuatilia mahusiano yangu, kwa sababu mwisho wa siku atanishauri kitu kibaya, atakuwa shabiki mbaya, nitaachana na mtu ambaye yeye anampenda, atageuka, ataweza kunipiga hata kopo stejini. Kwa sipendi rafiki wa staili hiyo.
Ndio, upendi rafiki wa staili hiyo, lakini kumbuka kwamba watu wanakutazama, wengine wanataka kujifunza kuhusu wewe, sababu tunaona kuna watu wengine wana mapenzi yao ambayo ni mapenzi ambayo ni mfano wa kuigwa na watu, unaamini kwamba akikuona Engine ana mapenzi fulani hivi, ina maana naamini kwamba watafuata utaratibu ambao ama maisha ambayo wewe unaishi katika upande wa mahusiano ya kimapenzi.
Nimechagua kuwa na siri. Mimi nimechagua kuwa na siri kama ambavyo Mungu ana siri za ufalme wake, wewe una siri zako, familia yako ina siri zenu, na ukoo wenu una siri zenu. Hata mimi ukoo wangu na familia tuna siri zetu. Kwa mimi waniige kwa mfano wa kuwa na siri. Mwanaume lazima uwe na siri. Mimi sio mtu wa Swahili Swahili mwingi kwamba no, sitaki hizo. Mimi nimeamua kuwa na siri. Mtu yote atakayeiga aige kufanya kazi na kujituma. Hawa watoto wazuri wapo tu. Hawawezi kukimbia mtu ambaye anafanya kazi na mwenye moyo wa kuwapenda. Lakini unawapenda kwa staili gani? Ufanye kazi. Mwisho wa siku utaitwa kibenteni kama ufanye kazi. Utadharaulika. Mwanamke atakuwa na wewe leo, atakutumia, kesho atakuona ufai, atakuacha.
Unataka mchumba wako awe na staili ya aina gani?
Ya kumcha Mungu.
Wolper na hiyo sifa ya kumcha Mungu.
Mpaka nimesema hivyo ujue anayo.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba Wolper wewe na yeye na wewe mpo katika mahusiano.
Nimekujibu hivyo mpaka nimeamua kufanya hivyo, basi ujue yeye anayo hiyo sifa.
Unampenda kwa asilimia ngapi?
Mtu anayeheshimu Mungu unatakiwa umpende kwa 100%.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi wewe na Wolper ni mahusiano, kwa hiyo na wazazi wake wanakufahamu.
Nadhani hayo maswali nimejibu mengi sana toka interview imeanza. Ni Wolper, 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 na nimejitahidi kuexplain kwa ukubwa mno. Inatosha.
Familia yao unaifahamu ya kina Wolper, baba, mama.
Mimi ni mtu ambaye sikurupuki na ni mtu makini. Toka umeanza kunifanyia interview, nadhani kuna kitu utakuwa umegundua. Sidhani kama naweza nikafanya kitu ambacho kiko kinyume na misingi na maadili ya utamaduni wa Kitanzania.
Wako wangapi nyumbani kwao kwa kina Wolper?
Yeye alishawahi kutangaza?
Lakini wewe si umeshaenda mpaka kwao na ulikwenda kutoa mahari.
Sio wajibu wangu kutangaza idadi ya familia ya watu. Hilo ni swala la sensa ya serikali, wanaweza wakajua, na watu wengine ambao wana shughuli hizo. Mimi kwa upande wangu na siko katika hilo.
Ulikutana na Wolper katika mazingira gani?
Watu utakao kutana nao ni kwenye mila ya kabila la kitu ulichoenda kuchumbia. Kwa hiyo watu ambao utakutana nao sio mimi tu, hata wewe ukienda kuchumbia utatakiwa ukutane na watu ambao wamepangwa kwa mila za utaratibu wa kabila unaloenda kuchumbia. Kwa kama mimi nikienda au kama nilienda, nilikutana na watu ambao wako katika mpangilio huo,
Tuliona unakunywa pombe za asili ya Kichaga. Ni aina gani ya pombe mlizokuwa mnakunywa?
nadhani za kimila.
Sasa kama mlikunywa pombe za kimila, kijiji chao kinaitwaje? Kama mlifika pale kijijini
Kijiji chao.
kinaitwaje?
Sasa hilo nimetoka kujibu mwanzo. Lazima tuwe tuna siri vitu vingine bro. Yaani kwa mfano nizungumzie, hii ni Tanzania. Ukienda Moshi patajulikana ni Moshi.
Ukienda Shinyanga patajulikana Shinyanga. Wewe kama mwandishi wa habari makini, habari hizi zimeanza nadhani 2 or weeks before, 3 or 2 weeks or 3 before imeanza hii habari. Hujachimba huko kwingine mpaka uje uniulize mimi jamani.
Tusu ambaye na tusu ni wewe mwenyewe engine ambaye ulienda paka huko ukaenda ukatoa mahari. Kwa hiyo naamini kwamba wewe ndo muhusika na chanzo kubwa cha taarifa yetu, na maana unatakiwa utoe wewe ambaye ndio muhusika mkuu.
Mimi nadhani nimejieleza sana. Nimejieleza sana. Yaani sidhani kama kuna kitu bado tunatakiwa kukizungumzia. Kama kuna kitu chochote kitahitajika, mimi kwa mfano tumeshafanya mimi na Wolper interview kama 2-3 hivi kwamba mahusiano official tutakuja kuyasema. Kama tutaona sisi tumekaa kujadiliana tuzungumze kuhusiana na habari ya mahusiano, basi tutakuja kusema jamani kuna ABC. Kama mnakaribishwa kula ubwabwa mtakuja kula, na wewe mwenyewe unaweza ukapata kadi na vitu vingine. Kwa hiyo official kauli yoyote ambayo itakuwa ni rasmi itatolewa. Kwa sasa hivi ni sawasawa na kukamua jipu ambalo bado halijaiva, linaweza likahama mkononi likaja kuota kwa pani. Sio vizuri
Lini sasa tutegemee?
mpaka jipu litakapoiva.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.